Tumbo imekataa. Nimekuwa Kenyatta hospital. Nimekuwa inaitwa namna gani ile Eldoret ile.
Eldoret Referral.
Referral.
Moi Referral ile Eldoret.
Moi Referral.
Imeshindikana daktari. Ni wewe tu sasa, wewe ndio mwisho. Kana
Unataka kukata tamaa?
daktari sasa umejua ikishinda wale wengine wa Moi Referral, sijui ingine inaitwa Kenyatta, sijui wote wote
Kwanza referral wengi ni wanafunzi ndio wanapewa mwili yako wajifunze nayo.
wajifunze na
Ulipewa sumu. Na ni ile silent ile ya polepole. Si kama unakumbuka wakati ingine ulienda.
Mambo vipi? Dada ni JohncenaSilver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Alafu usisahau kulike na kucomment. Asante. Mambo vipi? JohncenaSilver. Na hii ni JohncenaSilverTV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Si ndio? Iko hivi. Niko na kiu, acha nichukue maji. Au sio? Niko na kiu bana. Kiu ni maji. Habari yako?
na mzuri, niko salama, nimefanya vizuri.
Uko salama kabisa. Tumefika. Safari imekuwa refu. Daktari ndio huyu.
Pole kwa safari.
Mimi ni JohncenaSilver.
Yes,
Umekuwa unapigia simu.
nilikuwa nikikupigia.
Umesikia sauti ni hiyo hiyo.
Ni hiyo hiyo naisikia.
Yeah. So hatuna maneno mengi.
Yes.
Tukue wafupi ndio tukimbie sehemu tunaenda Uganda. Tunataka kuingia Uganda.
Asante sana.
Ni njia gani rahisi ya kuingia Uganda?
Na mtatumia tu hiyo hiyo yenye mko hiyo.
Kwa hii yenye tunaenda hivi.
Hiyo yenye naenda hiyo.
Sawa, asante. Canada.
Haya, Bwana John, habari ya leo.
Yes. Salama.
Sijui tusalamiane. Hii ya kukota ya vijana si mzuri.
Yeah.
Wasee mpaka wasalamiane.
Oh, ni kweli.
Hai, ndugu yangu nimefika.
Oh, umefika.
Nikumbushe jina kidogo.
Jina ni Francis.
Francis.
Ndio.
Francis Otuori.
Francis ndio hiyo hiyo.
Umesema lazima nifike.
Ya, umefanya vizuri kufika.
Ulituma fare lakini haijanifikisha. Safari mingi nimekuja na mguu ndugu yangu.
Usijali, mgonjwa huwa anasaidiwa, usijali.
Ulituma lesi.
Usijali.
Nimekuja almost 1 kilometer nikichapa mguu.
Usijali daktari.
Lakini nimesema hii
Usijali.
Lakini si unakuanga na gari?
ni emergency. Gari haiwezi pita hii njia. Hata pota pota huko hakuna ndugu yangu, hakuna pikipiki, nimetafuta hakuna. Huko watu hawana pikipiki.
Ziko tu lakini ni shughuli tu ndio mingi.
Lakini ni sawa, kitu ya maana nimefika.
Umefika.
Nashukuru sana
Ndio.
kwa kunipa direction vizuri. Kwa kupeana direction wewe number 1.
Asante sana daktari.
Ulisema mambo uko na mambo karibu mawili matatu ungependa nikuje tusungumuze.
Daktari, ni ile tu nilikuelezea mambo ya maugonjwa.
Gonjwa ya.
Ile ugonjwa unakumbuka?
Gonjwa ulisema sijui ni tumbo na nini?
Mambo ya tumbo, tumbo imekataa. Nimekuwa Kenyatta hospital. Nimekuwa inaitwa namna gani ile Eldoret ile.
Eldoret Referral.
Referral.
Moi Referral ile Eldoret.
Moi Referral.
Imeshindikana daktari. Sasa ni wewe tu, sasa wewe ndio mwisho. Imeshindikana
Unataka kukata tamaa?
daktari sasa umejua ikishinda wale wengine wa Moi Referral, sijui ingine inaitwa Kenyatta, sijui wote wote
Kwanza referral wengi ni wanafunzi ndio wanapewa mwili yako wajifunze nayo.
wajifunze na kweli.
Huwezi saidika. Wengi wamepoteza maisha ya referral.
Sijasaidika.
Kama ulitoka hapo ukiwa mzima, shukuru Mungu sana.
Sawa sawa.
So ndugu yangu, mambo ya tumbo si kawaida.
Ndio.
Mimi naonyeshwa hapo kwa mtamba yangu. Ulipewa sumu. Na ni ile silent ile ya polepole. Si kama unakumbuka wakati ingine ulienda sherehe nyumbani na haukulala huko. Ilifaa ulale lakini ilibidi tumbo ilikuanza tu ukabidi urudi nyumbani. Ilifaa ulale. Ulifika jioni lakini ilifaa ulale na hukulala. Si kama unakumbuka kitu kaa hiyo. Ulienda nyumbani.
Daktari, naweza kumbuka kidogo. Naipata. Naipata daktari.
Na mtu alikupea hii sumu
Ndio daktari.
ni wanaume. Mwanaume yule alikuja kukukaribisha. Alikukaribisha na mkakaa na yeye. Alikuwa amepangwa tayari. Si yeye lakini alipangwa.
Alipanga.
Akuwekee. Alipewa,
Alilipwa.
Alilipwa na jamii yangu au
alilipwa ya. Alilipwa na mtu wa ukoo yako tu.
ukoo yangu.
Sitamtaja hapa lakini nitakueleza polepole.
Daktari, ungetaja mtu mwenyewe daktari.
Nitakwambia. Hiyo nimekupromise.
Ndio daktari.
Nitakwambia mwenye alipeana hiyo hongo. Hata pesa yenye walipeana ilileta shida, wakapigana hapo kesho yake. Ilifaa apeane shilingi 20,000 akapeana 10. Walipigana hata mtu karibu apoteze meno, ndugu yangu. Kama unakumbuka watu walipigana baada ya wewe kutoka huko. Ilikuwa ni kuhusu wewe.
Nilisikia
Alifanya kazi lakini malipo yakakuwa kidogo.
kwa kidogo.
Hiyo nitakusaidia. Hiyo sumu niko na dawa hapa utaenda kupewa.
Asante daktari.
Kitu kingine ambayo kinakuandama sana, mambo ya ukulima. Kuna pesa zako zilikwama mahali zimekataa kutoka kabisa. Sijui ni ya uzeeni ama ni ya nini. Nini pesa gani unadai mahali? Naona kuna pesa zako zimefungwa, unadai na hazifunguki.
Hii ni ya uzeeni ndio imekataa.
Umedai muda gani?
Ni muda mrefu daktari. Kama utanisaidia unisaidie, nimedai sana.
Unashughulika, unashughulika, unaenda, unarudi, unaenda, unarudi ndugu yangu.
Nafika narudi, hata nimeharibu pesa mingi sana njiani.
Hiyo ungedai hata miaka 20 ingetoka, ilifungwa.
Na daktari itatoka?
Na mwenye alifunga ndio pata alikuwekea sumu. Si kama unaenda one by one mpaka wewe mwenyewe utajichasia mtu mwenye anahusika na hiyo tumbo yako. Anajua ungepata hiyo pesa ungeshughulika hata kujua ni nani alikupea sumu. Ama unaona mtu mwenye hakutakii mazuri anakufungianga njia zote. Hata anang'ang'ana mpaka aharibie watoto yako masomo. Unajua mtoto akifaulu atakuja kushughulikia baba. Sema baba amegonjeka sana. Hata akupeleke India ama akupeleke wapi.
Hey. Hey,
Hasa anakufungia pesa, akufungie watoto wasifaulu, akufungie kila kitu. My friend, yani wewe uko tu namna hii.
Hey.
Mpaka saa zingine unapoteza matumaini.
Hey.
Pesa zako zinaenda kufunguliwa within hii wiki.
Daktari nitashukuru.
Na utapigiwa simu, mimi nakuahidi, utapigiwa simu kuja, pesa zako ziko ready, ndugu yangu.
Daktari utanipigia. Oh, ikiwa tayari nitapigiwa na wadosi.
Unaenda kupigiwa simu wiki hii. Sijui ni simu itatoka wapi, mimi sijui, lakini kuenda kuchukua.
Oh, yenye naniita kuchukua pesa. Ah, hiyo nitafurahi.
Sijui ni wadosi, sijui ni nani, but ni simu utapokea uende uchukue pesa. Naenda kuzifungua, ni pesa zilifungwa.
Hapo daktari utakuwa umefanya kazi tayari.
Yeah, hiyo ni vitu mbili tayari. Kitu kingine yenye naona kwa hii boma yake na kuandama
Ndio daktari.
ni watoto. Naona watoto wanafanya vizuri kweli. Alafu tena kuna mfurukano ndani ya watoto. Nini inawasumbua hapo ndugu yangu?
Kwa watoto daktari, umefanya vizuri kwa watoto. Naona unaona sana. Uko unaona sana daktari. Yuko mtoto mmoja wangu. Yule mtoto sio hata kama ni wangu, anakula zaidi.
Anakula zaidi.
Zaidi anashinda hao wengine. Kula kwake ni zaidi zaidi.
Ai.
Anakula sana.
Anakula sana.
Kwani mtoto kukula sana tena ni makosa?
Na mbona wangu hao wangu wengine wakuli sana?
Kwa huo unashuku si wako.
Ah, anaweza kuwa sio wangu daktari. Hebu utaangalia kwa mambo ya mtoto.
DNA. Angalia DNA.
Ah, daktari ataangalia. Hiyo DNA wanaweza kubandikia tu.
Juu naona kuna wale matwins pia kuna mfurukano na huyu mwenye umesema anakula sana. Ni mgani unataka nianze na mgani?
Matwins yao pia tuende kwa matwins kwanza pia. Yuko mwingine pia kwa hiyo twins yuko mwingine na shuku sio wangu kwa matwins wawili hao. Yuko mwingine sio kwa wawili, yuko mwingine ukiangalia huyo ni kama sio wangu.
Mahali kuna mfurukano ni hawa matwins na huyu mwingine huyu mwenye anakula zaidi ni wako.
Na huyu mwenye anakula zaidi huyu.
Hiyo ni 100% ndugu yangu. Anakula sana huyo ni wako na amefuata wewe.
Mbona mimi sikuli sana na hao wengine?
Wewe wakati umekuwa kijana hukuona hata wazazi wakilalamika.
Hapana.
Amefuata damu yako ndugu yangu. Najua unaweza unaangalia Wasema as son as father ama wanasema ngazi?
Daktari hapo nao. Yeah, son as father.
Like father like son.
Like son like father.
Like father, like son like father.
Ndio hiyo.
Lakini anakula zaidi.
Wewe pia ulikuwa unakula zaidi.
Eh.
Angalia nyuma, si saa hii.
Hapana.
Saa hii unajua ni ile uko na mambo mengi ndugu yangu, lakini ukiwa tu youngest kuanzia 30 kurudi nyuma ndugu yangu, ulikuwa unavunja historia. Hata kuna wakati ulienda kwa mapishano ya kukula ukashinda.
Mabishano.
Ushaenda mapishano ya kukula ndugu yangu kwa shule, ukakunywa soda ukashinda, ukakuwa number 1.
Miaka ndio ni mingi lakini siwezi kumbuka vizuri.
Kumbuka ukiwa shule wewe
Miaka ndio mingi. Miaka ni mingi.
ukiwa shule ndugu yangu ulivunja historia ya kukula mahali, na kijana amefuata hiyo step na anaenda pia kushika hiyo kipawa na itakuja kumsaidia hata kipaji pia.
Ya upande wa kukula. Kukula yangu. Daktari, angalia kwa ma twins.
Banda ya matwins ndugu yangu naonyeshwa sasa. Ndugu yangu, upande ya matwins mimi naonyeshwa hapa mtoto wako ako, lakini mwenye ako au matwins mmoja si wako, lakini huyo twins ali
Yes. Eh? Ati? Ngoja daktari. Hebu rudia hapo nisikie. Sijasikia daktari.
kwa hawa matwins nisikize vizuri, mimi naonyeshwa hapa mtoto wako ako hai, ako mahali ulibadilishiwa hospitali, mmoja si wako, lakini wako ako.
Asi wangu huyo. Hey.
Kama twins moja ni wako, mmoja si wako, lakini ulibadilishiwa.
Sasa
The same day wakati mama alijifungua mtoto aliibiwa, lakini ukapewa mwingine. Unajua ni bahati ya afadhali upewe mwenye si wako, lakini ako mzima.
ai daktari, ina sasa napewa mtoto mwenye sio wangu daktari?
Wengi wanapewa mwenye amekufa ama unadanganywa amekufa. Mtoto wako ako sawa, ako salama.
Napewa ule mwenye sio wangu, na wangu alienda wapi daktari? Hey.
Acha nianze namna hii.
Hiyo daktari umenishtua sana.
Mama alijifungulia hospitali gani? Lakini usitaje. Unajua hospitali alijifungua?
Hizo zenye ziko hapo hizo.
Usitaje, lakini tutaenda step. Ukitaja huyo mtu anaweza sikia atoroke.
Hiyo hiyo hospitali hiyo tu yenye alijifungulia.
Hiyo inajulikana hiyo hiyo.
Hiyo inajulikana tu hapa kwetu.
Mtoto wako alikuwa msichana
Ndio.
na ukapewa kijana.
Ni kijana.
Sasa kuna mama alikuwa anataka mtoto msichana. Aliona mtoto na alikuwa mtoto very energetic, kazuri, akapendezwa, akapeana shilingi 70,000, 70,000.
Hey.
Na akapeana huyo kijana, kaenda na msichana yako. Mahali yako ako mzuri tu, anaendelea vizuri. Tena anapendwa sana.
Hey.
Pendwa sana
Hey. Hey. Hey.
na venye anakaa anashuku ni kama hapa si kwao.
Hey.
Anajua kuna kupendwa ingine, lakini unafili mahali ni kama umeshaichukua mayai ya mwewe ukapea kuku ikaagua. Kuna utofauti. Ni kifaranga ndio, lakini inaona hapa si kwetu. Juu hii kuku imezoea kufanya nini?
Tembea chini.
Kutembea. Hii naye inajaribu kupaa iende juu iende. Hii inajaribu ku Nani ambaye John, enda fanya experiment, wewe ni mkulima.
Hey. Hey, hey, hey.
Chukua mayai ya mwewe, pea kuku iague. Uipe miezi nini 2 weeks. Uone behavior hiyo vifaranga vile inakaa. Haiendi kama wengine. Hii inataka ipotea, anaona hapa si kwetu. Mtoto ako na wasiwasi mahali pale. Anapendwa, ako sawa, but ako na wasiwasi.
Hey, daktari.
Kuna uwezekano unaweza kumpata.
Kweli daktari naweza pata eh.
Utampata. Utampata tena vizuri sana. Acha nikwambie mahali mtoto wako ako.
Hey.
Mtoto wako ako South C. Acha South C Nairobi.
Nairobi.
Huyo mama mwenye alinunua mtoto wako ako South C saa hii. Na mahali utakuja kumpata kwa supermarket.
Wanafanana huyu mwingine.
Wanafanana.
Sasa nitembee na yule mwingine?
Si saa hii, ni kitu automatic. Si saa hii, nitakupa muda, ndarudi. Wacha niende nifanye mambo yangu kwanza, nifike nyumbani nikufanyie mambo yangu na nitarudi hapa next weekend ndugu yangu. Sijui kama nitakupata. Nitatumia fare yangu mimi mwenyewe. Nitarudi.
Hiyo utanipata. Nitakuweko daktari.
Kuna mambo ingine huwezi malizia hapa.
Na daktari na huyu mtoto mwingine mwenye sio wangu daktari.
Sasa si ukipata wako, si kuna uwezekano ya kufanya DNA wawili. Ya, na huyo mama hata hana shida. Wakati utamkundua namna hii, ataomba msamaha, mtapelekana ati mnashtakiana. Tu tayari nimemaliza kazi.
Na kazi umemaliza daktari.
Kazi nitakuwa nimemaliza. Nikifika nyumbani hiyo kazi namaliza.
Nitafanya maneno. Nifanyie daktari maneno.
Mutasumbuana, juu ni kitu ukweli.
Daktari nifanyie maneno, nifanyie maneno.
Akijua mnaenda DNA, my friend, ukweli sitaonekana.
Ni kweli daktari.
Ataomba msamaha na atakupiga, utampiga fine. Kitu mtakaa muelewane, ako na pesa. Si ati ni mtu wa kuhustle, ni mtu ako na gari, ako na pesa.
Daktari unisaidie. Naomba unisaidie kabisa.
Mtoto wake atapatikana na atachukua wake na aridhike. Hivyo hivyo. Juu ni mtu ako single mother. Kwa saa hii hana mzee.
Nana mzee.
Hakuna ati lazima ashauriane na mzee, sijui hakuna discussion hapo. Ya achukue mtoto wake, uchukue wako, umpike fine pesa unataka atatoa na unipe fungu la 10 bwana mzee wangu. Watu wengi nafanya kazi hawatoi hata afadhali wewe umetoa fare.
Nimetoa fare daktari.
Fare hata kama nimekuja na mguu safari ndefu, lakini
Hiyo mambo imenisumbua sana na unaona mambo imenisumbua na wewe sasa si unaona mambo ya tumbo.
tumbo nayo natoka hapo ukiwa sawa.
Mambo ya tumbo imenisumbua, nimeharibu, nimeuza vitu yangu yote kwa mahospitali. Lakini sasa
Mtoto utapata ndugu yangu, nimeonyesha utapata. Ako sauti si yako mahali pazuri. Kuna kitu kingine ungependa nikusaidie kabla sijatoka hapa?
daktari tumbo hiyo mwingine umesema ati mimi ni mimi mwenyewe na hiyo ya mtoto hiyo ya twins. Hiyo ndio mambo nimekuwa nayo shida daktari.
Twins nimesema utapata. Huyu mwingine mwenye anakula sana, hiyo si shida. Hiyo ni amefuata na ni kipawa, kipaji.
Hiyo kipaji.
Mtoto akikula sana pia inampeanga nguvu ya career. Atakuwa nani? Atakuwa mtu mchezaji, atakuwa mchezaji anakula ndugu yangu.
Mchezaji anakula zaidi daktari.
Ama akuwe KDF, aenda kimbisane na wakora huko.
Wewe sasa daktari saidia mimi akuwe KDF.
Nataka akuwe KDF.
Daktari saidia hapo akuwe KDF. Anaweza linda mimi kwa boma.
Inawezekana.
Inawezekana?
Mtoto ako na talent kubwa sana. Ukiona mtoto anakula sana ndugu yangu, usilalamike. Hata asipofaulu ujue ni kipawa ni damu yako. Amekufuata wewe.
Ni kweli daktari.
Unaona? So isikushtue sana. Kama ni KDF ndarudi, wakati ndarudi kumalizia kazi ya huyo mtoto, ndambariki na mambo fulani na itakuwa. Wakati atakuwa mkubwa asisumbukane, aende direct
KDF.
KDF na atafaulu. Na unajua mtoto kuwa KDF, unajua kuna vitu wanaangalia.
Nitashukuru.
Anaweza kuwa mfupi wakatae. Anaweza kuwa na maalama mingi wakatae. Saa kama unataka akuwe KDF, anza kufuatilia mtu kuwa KDF anafaa afanye nini? Akuwe namna gani?
Nitafuatilia daktari.
Aqualify namna gani? Ama akatae shule akose kumaliza, ataenda KDF kweli?
Nitafuatilia. Atamaliza.
Amalize shule, asikuwe na kidonda.
Hata kuwa na kidonda. Nita make sure nitakuwa hata nafunga magunia kwa miguu asikuwe na vidonda.
Yeah. Unajua ndio
Akienda hata kwa kipita kwa kichaka nafunga anavaa magunia.
hiyo ndio maana ya CBC, ndio maana ya CBC.
CBC afaa magunia.
CBC ni ile mtoto unataka akuwe na, kama unataka mtoto akuwe daktari kama mimi, anza kumuonyesha.
Asikuwe na vidonda vitu kwa ruse.
Mwambie hii ni miti fulani na tipu hii na hii. Kama unataka akuwe naitwanga nini?
Mwizi.
Mwizi, mwambie anza hivi, enda ipa hiyo kitu leta hapa. Ama unataka akuwe wale wa kujiuza Nairobi.
Ama akwe mganga.
Wale wa kujiuza, ambie haya fanya hivi. Fanya hivi hivi.
Sitaki ajiuse.
Na akwe daktari. Akwe daktari kama yeye.
Nataka kuwe daktari kama mimi.
Nataka akuwe KDF anilinde kwa boma. Sasa nita make sure anavaa magunia, anavaa kila kitu, ili kitu sigwaruse hata.
Ndio mimi naambianga watu, ukiwa mzazi funza mtoto chenye unataka akue.
Kuwe KDF. Lakini angekuwa daktari pia ni mzuri, sababu angenisaidianga kwa boma sipati shida, hata kama hii tumbo hisi uma mimi. Unaona daktari? Siuombee hiyo kipawa yako.
Acha aende KDF ndugu yangu.
KDF. Sasa utake kuwa daktari?
Acha akue KDF. Hii kazi yangu hii unajua ni kitu nimepewa kutoka kwa mzazi pia.
Daktari wengine wakweke daktari.
Na sasa
Sijasomea hii kazi yangu, huwezi somea, hutasaidia mtu.
hii si ya kusoma.
Hii atuende usome, utakuwa utafanya vitu yenye
Anasema akwe daktari wa hospitali. Daktari wa hospitali.
Ule wa miti, anachimba tu miti na ananipatia na kama yeye hivi.
Oh, kama yeye.
Ni wengi tu, si lazima akuwe huyo, uko na watoto wengi. Tutaweza pea hiyo kipaji mwingine pale. Tutaangalia.
Kabisa.
Unajua nataka nikuwe na KDF, nikuwe na daktari ule kama wewe, huyu atakuwa anasaidia upande mwingine, KDF anasaidia upande mwingine.
Unajua? Hiyo ni walimu ndio watatambua hiyo. Ndio maana ya CPC. CPC walimu anaangalia mtoto anaweza fanya nini.
Hata mwalimu pia anataka.
Wanaanza kumsharpen. Kama ni mkimbiaji aende hivi, akikimbianga hivi aende afaulu. Kuliko upotezee muda kwa class na amaliza atoroke. Hata wengine wanaolekea form 3.
Sawa, maliza.
Umeuza ng'ombe zote, mtoto anafika form 3 juu unamlazimisha mahali penye hawezi. Sasa atakuacha hapo.
Malizia.
Kuacha na hasara yako hapo ndugu yangu. Sasa hatulazimishi.
Sasa.
Kipaji yenyewe na kujanga yenyewe. So mimi nimeshukuru sana. Next week nitakuja na mtoto wako nimekupromise atapatikana.
Asante.
Na malipo ya 10% itatoka kwa huyo mtoto.
Kwa huyo mtoto.
Utanipa 10%. Pesa huyo mama atatoa, nipe chai ndugu yangu. Nisikuje tena nirudi na mguu kama leo. Leo naenda na mguu kilomita 1 mahali nimeachia gari yangu.
Pole daktari. Pole daktari.
Lakini
Lakini utapata.
Asante sana.
pia maana umesaidika.
Utapata.
John, nimeshukuru. Malisa na mzee, mimi nimeondoka naenda mbali sana.
Sawa, mimi nashukuru. Mengi tutaongea sasa behind the camera.
Sawa sawa, nimeshukuru sana.
Acha kwanza nizime huko ndio tuongee.
Haya.